Mama huyu jasiri, namna alivyoipokea nchi katika kipindi ambacho kilikuwa kigumu. Wapo wachache ambao hawakuamini kwamba mama ataupiga mwingi. Ilikuwepo miradi mbalimbali ukiwemo mradi wa SGR, bwawa la Nyerere na maeneo mengi katika miradi ambayo wengine kwa hofu ya kuondokewa na baba tulihisi kwamba miradi sasa basi, lakini mama chuma aliponyanyuka kazi akaipiga. Leo hii Dodoma unaenda kwa SGR 31,000, unarudi 31,000, 62,000 tu. Hauna haja kama ni wakili una kesi Dodoma uende kulala Jumatatu, Jumanne urudi Jumatano. Lakini vivyo hivyo kama itoshi, mama yetu Samia Suluhu Hassan akamwamini kumpa nafasi kwa upande wa Wizara ya Viwanda na Biashara. Tulisikia migomo migomo ya wafanyabiashara, lakini mwamba alipoingia Kariakoo akawaita watu wafanyabiashara wakakaa pamoja, wakazungumza, mambo yakakaa sawasawa na maisha yakaendelea. Dr. Jafo oye! Nitamkumbuka kwa mema mengi sana, na ndio maana nawaomba sisi wote tukapige kura nyingi kwake. Siku zote amekuwa mtu wa kumtanguliza Mungu, siku zote amekuwa mtu wa karibu sana. Najua zipo changamoto, na ndugu zangu, maendeleo ni hatua. Hakuna aliyezaliwa akaanza darasa la saba. Ziko hatua nyingi tumepiga. Jimbo letu la Kisarawe, licha ya ukubwa wa jimbo letu, ukisema hapa Kiluvya tunapakana na wenzetu wa Ubungo, kwa upande huu mwingine tunapakana ndugu zetu wa Ilala. Ukienda maeneo ya Vikumburu tunapakana na ndugu zetu kule. Ukienda Marui tunapakana na Rufiji. Ukienda Dororo ambako yuko leo mheshimiwa mbunge kwenye mkutano tunapakana na Morogoro. Ukirudi huko kwa ndugu yangu Mbegu Msimbu tunapakana na Ilala. Ni jimbo kubwa kweli kweli. Ndugu zangu, kero ya maji naifahamu vyema, nimeshiriki sana, na hata nyumbani sisi wakati mwingine tulikuwa tunatoka Kiluvya madukani tunaenda kuchota maji upande wa pili. Moja ya changamoto kubwa ambayo ilinisukuma mimi kugombea udiwani 2015 ilikuwa maji, kwa sababu wananchi wa kijiji kilichokuwa kijiji cha Kiluvya A walinichagua 2012 nikiwa kijana mdogo kabisa na miaka 20 na hivi niwe katibu wa maji, ndipo ambapo chemchemi ya uongozi ilianzia hapo. Kwa hiyo nilifuatilia sana kipindi hicho, maji tunafuata Kimara, tukafanya juhudi kubwa sana. Niwahakikishie tunakokwenda sasa hivi ni pazuri sana. Ndugu zangu wa Mji Mpya, na nyinyi mnafahamu tulivyopambana, tenki la NSSF limekamilika. Lakini vile vile moja ya sifa ya kiongozi mzuri ni kiongozi ambaye anatafuta majawabu na sio majibu. Ukiniambia kero ya maji nikakwambia nitafuatilia DAWASA au nitawaambia DAWASA walete, hayo ni majibu. Lakini majawabu ni kwamba moja ya changamoto ambayo inatukuta wananchi wa kata ya Kiluvya inaitwa overpopulation. Tumeongezeka kwa kasi sana tofauti na miradi ambayo ilikuwepo. Mwaka 2012 kwa mujibu wa sensa tulikuwa watu 10,035 tu, lakini kwa sensa ya mwaka 2022 wana Kiluvya tuko 24,308. Tumeongezeka mara mbili. Sasa nyinyi ni mashahidi, toka 2022 mpaka sasa tumeongezeka kwa kiasi gani? Lazima tutakuwa tumeongezeka kwa kasi kubwa sana. Ile kupata maji kutoka kwenye bomba la Ruvu peke yake. Utaratibu mzuri ni uwepo wa matenki yajazwe, alafu maji yasambae, ili hata kama kuna itirafu Ruvu, wana Kiluvya tuendelee kupata maji. CCM oye! Ndugu zangu wa Kisopwa ni mashahidi, tuna tenki la Bangulo pale limekamilika. Uongo kweli? Mtandao wa maji umeanza kuja. Uongo kweli? Ndugu zangu wa Kiluvya tuna tenki la NSSF. Makurunge tunakwenda kujenga tenki katika eneo la Makurunge ili mtandao wa maji uweze kuimarika zaidi. CCM oye! Siri moja, mimi kwangu uongozi sio sifa, kwangu uongozi ni ibada. Nikiwatumikia nyinyi tukapata kituo cha afya, tukapata madarasa, tukapata maji, kwangu mimi hiyo ni ibada. Jana mambo vipi? Tusiachane baada ya kampeni, tusiachane baada ya. Niwaombe sana, niwaombe sana kwa unyenyekevu mkubwa, tukiitana kwa ajili ya ajenda ya uchumi tujitokeze kwa wingi kama ambavyo tunaitwa kwenye mambo mengine. Vijana wenzangu, naomba tushikamane sana. Ipo fursa ya mikopo, ni haki yenu. CCM oye! Inatakiwa tu utaratibu kufuatwa. Mikopo ile haitawafuata majumbani, lazima mtoke geto wanangu, tushikamane, tuunde vikundi, tuinuane kiuchumi. Mimi najua vijana wenzangu tunakwepa sana utaratibu, tunataka rahisi rahisi.
Naomba kufuata utaratibu, tujiunge kwenye vikundi, na vikundi ni kazi nyepesi tu. Mnakuja ofisi ya kata, nimeshaandaa utaratibu wa namna ambavyo afisa mikopo anakwenda kufanya pale. Mtaandaliwa katiba, maana mkiambiwa katiba mtaondoka. Tumeshaandaa katiba ya mfano, na kijana wenu ni wakili wa Mahakama Kuu, muhuri nitagonga mie, wala muhitaji kwenda kumtafuta wakili, nipo. Tupambane, niligonga muhuri mimi, uongo kweli? Nguvu moja niligonga muhuri mimi, uongo kweli? Mshikamano na vikundi vyote, tutahakikisha kwamba tunakwenda kudili na uchumi wa wananchi. Ninafahamu kwamba tulikuwa na changamoto nyingi, niwahakikishie tutaendelea kutatua migogoro ya ardhi, na njia pekee, nilipoingia kwenye udiwani 2015 nilisema kwamba lazima tuipime kata nzima ya Kiluvya ili tuweze kupata hati, tuondoke kwenye mashamba. Maendeleo yatakuja kwa kasi, lakini vile vile kila mtu atakuwa anajua kipande chake cha ardhi. Nane, lakini pia tuna mgogoro wa ekari 1200. Tutakwenda kushikamana ukisha tunamaliza, lakini vile vile tunapima maeneo haya ili kuhakikisha kwamba ustawi na mipango miji inakwenda. Barabara, najua hiyo ndiyo kero kubwa ndani ya kata yetu ya Kiluvya. Ukishakuwa mji, changamoto zinapungua, zinakuja changamoto za mjini. Kama ambavyo greda ilipita kupitia mfuko wa jimbo, kama ambavyo magreda yalipita kupitia mipango ya mbunge wetu, niwahakikishie kwamba kama tunavyosema tunaanza tulipoishia. Nitashirikiana na mbunge Dr. Jafo kuhakikisha kwamba barabara zetu zinakwenda kuimarika. Wazee wetu mko hapa ya bure, tuendelee kushikamana, tuhakikishe kwamba huduma za wazee wetu zinakwenda kuimarika. Nipelekeshe sana salamu za pongezi, maana taifa walitoa ilani hii kubwa, lakini Chama cha Mapinduzi mkoa wa Pwani wakasamarize kwa kijitabu kidogo hiki nakitia kwenye wallet. Haya ndiyo mambo ambayo yameahidiwa na Chama cha Mapinduzi. Jambo la kwanza ambalo limeahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwenye ilani, kwa lugha nyepesi, ameahidi Daktari Samia Suluhu Hassan. Makofi mengi. Jambo la kwanza tumeahidiwa kituo cha afya kata ya Kiluvya, kipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la pili tumeahidiwa barabara ya Kiluvya Mpuyani kujengwa kwa kiwango cha lami kilomita 22.41, ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, sio maneno yangu. Maana Wazaramo wanasema mbuli kumlomo. Si mkafikiri haya maneno matupu bila vitendo, maneno yako humu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu tumeahidiwa wana Kiluvya, tumeahidiwa Kiluvya kwamba tuna kilomita 5 ndani ya wilaya ya Kisarawe, lakini ndani ya kata ya Kiluvya upo mradi wa barabara kiwango cha lami kimeahidiwa hapa, kwa maana ya kwamba lami kutoka eneo la Kiluvya town, kwa maana ya kutokea pale kona ya Sumaye kuelekea Makurunge, ipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la tatu tumeahidiwa upande wa barabara za mitaa zitaboreshwa, limeahidiwa hapo. Jambo la nne, naenda haraka haraka. Jambo la nne tumeahidiwa barabara za mitaani kupanuliwa zaidi, na hapa niombe viongozi wenzangu wa vitongoji, mashina, twende, maana kuna watu wengine wanaanza kujenga kusogelea barabara, twende tukakae tayari ili greda zinapokuja sasa tusiwe wasumbufu. Jambo la tano ambalo limeahidiwa kwa upande wa elimu, nyumba ya mwalimu pale Tondoloni na kwenda kujengwa. Kwa hiyo tuna moja na inaenda kujengwa nyingine kwa milioni 50. Jambo la sita, matundu ya vyoo yameahidiwa pale Tondoloni matundu 20. Ni daini hili limeandikwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Jambo la saba, Mloganzila B tumeahidiwa pale kujengewa nyumba ya mwalimu, iko pale kwenye ilani. Lakini vile vile Mloganzila B, jambo la nane. La tisa, Kiluvya A. Mnafahamu tumeshaingiziwa milioni 99, ujenzi unatakiwa uanze pale wa shule ya msingi ya Makurunge, milioni 99 imeingia, lakini hapa sasa kunaahidiwa pia nyumba ya mwalimu, ni daini hilo. Lakini vile vile majumba sita haijasahaulika. Tunaenda kuachana na ile biashara ya donoa donoa, imeahidiwa hapa kujenga shule 11, shule ya sekondari Mloganzila na yenyewe imeahidiwa hapa kwenye ilani. Naenda 12 kwa haraka haraka. Mradi wa maji Kisopwa kilomita 3.55 imeahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. 13, ujenzi wa machinjio imeahidiwa hapa, itajengwa Kiluvya ili kuwezesha nyama ambazo zinatoka sehemu mbalimbali, basi machinjio yawe hapa yaweze kusupplywa maeneo mbalimbali. Tuchangamkie fursa hiyo. Lakini vile vile mambo 13 hayo ndiyo yaliahidiwa kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nitumeni kijana wenu niende kuyafanya haya.